Kabla hujaendelea, usisahau kubonyeza hiyo alama ya like, ukasubscribe na pia utabonyeza kitotokea kialama cha kengele, utakibonyeza hicho ili uwe wa kwanza na usipitwe katika matangazo yetu tuwapo hewani.
Kwa kadiri siku zinavyoendelea kwenda duniani, tunazidi kuona mambo ya ajabu ya kutisha ambayo yanazidi kujitokeza. Leo kuna swala ambalo limeshika kasi sana, swala la aibu, swala la huzuni sana kwa mtu uliyeokoka na mbele za Mungu, swala la ushoga, yaani mapenzi ya jinsia moja. Swala hili linasikitisha sana na ni swala ambalo linahuzunisha mno. Watu wanamkosoa Mungu kuona kwamba Mungu alipomuumba mwanamke akamuumba na mwanaume alifanya makosa. Sasa hili swala linachochea mno hasira ya Mungu. Pale ambapo unazidi kusikia, unapozidi kuona mambo yanayotokea, lazima uweke akilini kwamba ni wakati wa hatari sana tulionao. Lakini katika mazingira kama hayo, tukumbuke kwamba hasira ya Mungu wakati wa Sodoma na Gomora ulichochewa sana na matukio mengi maovu ikiwemo na hili. Kwa swala kama hili linapojitokeza, kimsingi linamchochea Mungu kufanya maangamizi. Mungu anakasirika na kuhuzunika sana kuona wanadamu aliowaumba kwa mfano wake wanajichafua na kufanya mambo mengi ya ajabu kama ambavyo leo hii yanajitokeza. Swala hili lipo chini au likisimamiwa na miongoni mwa mataifa makubwa kiuchumi duniani. Swala la huzuni sana kuomba yanawekeza nguvu nyingi kusapoti swala kama hili la aibu. Ni swala la kusikitisha mno. Kwa hiyo ndugu mpendwa unayetutazama na kutusikiliza, unapoyaona mambo kama haya, lazima utambue kwamba wakati wa Yesu kurudi umekaribia. Na mambo kama haya yanapojitokeza, yanakuandaa kwamba ufanye maandalizi ya kutosha. Yanakupa taarifa kwamba wakati wa mwana wa Adamu kurudi umekaribia sana. Kwa hivyo shika sana ulichonacho ili usije ukapokonywa. Mwana wa Adamu yupo malangoni. Unapoyaona mambo kama haya, mjaribu kujiuliza, baada ya miaka kadhaa ijayo kizazi kitakuwaje? Uzao utapatikanaje tena? Maana mwanaume hawezi akapata mimba, mwanamke akilala na mwanamke mwenzake hawezi akazaliwa mtu. Kwa hivyo hili swala linapojitokeza, jaribu kujiuliza, miaka ijayo uzao utakuwaje? Ni swala la huzuni sana na la kusikitisha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wetu, unapotusikiliza, unapotutazama, angalia na ufikirie sana swala kama hili. Chukua huzuni hii ambayo Mungu ameiwekeza ndani yetu kuona kwamba ni swala la aibu na la huzuni sana, kwamba mataifa wanazidi kuangamia na mataifa wanazidi kuungana kusapoti swala la ajabu kama hili. Unapopata nafasi ya kuomba, hakikisha unaomba kwa ajili ya Tanzania. Mungu arehemu Tanzania. Unaomba kwa ajili ya familia yako, unaomba kwa ajili ya dunia. Rehema na huruma za Mungu zizidi, maana pasipo rehema za Mungu hatuwezi kusimama, hatuwezi kusimama. Kwa hivyo lazima tusimame na Mungu. Tumia muda wako kusema na Mungu, tumia muda wako kufanya kazi ya Mungu, tumia muda wako kufanya maandalizi. Soma sana neno la Mungu, fanya sana maombi, lihubiri neno la Mungu. Nyakati tulizo nazo ni za hatari sana. Lazima tujiandae vizuri, tujipange vizuri kwa ajili ya Yesu kurudi duniani. Asante kwa ajili ya kutusikiliza, endelea kutufuatilia.